Ni masaa 14 mpaka sasa tangu Wasafi waweze kuachia ngoma ambayo wameweza kumshirikisha Diamond Platnumz, Rayvanny, Maromboso, Lava Lava, bila kumsahau Queen Darleen na mwanadada Zuchu. Ngoma hiyo inaitwa Karantini. Nadhani ni ngoma ya kwanza ya WCB ama ni ngoma ya kwanza ya Wasafi. Nimetumia muda mwingi sana kuisikiliza na kuitazama. Nimetumia almost kama saa moja na irudia rudia sio chini ya mara 4. Nimeitizama sana ngoma hii ya Karantini, lakini kitu ambacho nimepata nafasi ya kukiona na kukitazama katika video hii ni kuanzia biti mpaka kuitizama video yenyewe ilivyoweza kuchezwa. Of course ni video ambayo imekuwa directed na director Kenny. Nadhani wote tunawafahamu WCB ni homa ya jiji, lakini ngoma ya Karantini ni ngoma ambayo imeibua hisia za mashabiki wengi zaidi Tanzania na ulimwenguni. Baada ya kuweza kutolewa mpaka sasa imepita masaa 14 tu. Ni ngoma ambayo imefikisha viewers 388,000 katika mtandao wa YouTube. Kwa hiyo tunaweza tukasema ni ngoma ambayo imefanya wonders ikiwa chini ya WCB Wasafi. Kama umetizama ngoma hiyo utakuwa una comment nyingi sana juu ya ngoma hiyo. Ni kitu gani ambacho umekipenda? Ni msanii gani amefanya vizuri? Ni msanii gani amefanya bera katika ngoma hiyo? Moja kati ya big thing ambayo nimeweza kuitizama katika ngoma hiyo nikaona it's better ni kushirikishe mwanahabari kwanza, ambaye kila siku tunakutana kwa pamoja na kuzungumzia kitu gani ambacho kimejiri katika entertainment. Nadhani unamfahamu Chris Brown, ni mshikaji ambaye anafanya poa sana kipande cha State. Of course Davido ni moja kati ya watu aliyeshirikishana naye katika nyimbo, lakini inavyosadikika kwa maneno chini ya carpet kwamba Davido alitoa mtonyo wa kutosha, mpunga wa kutosha. Of course Davido ni mshikaji ambaye ana mapesa, ni mshikaji ambaye ana connection. Although Diamond pia ana connection za kutosha. Of course ukipata nafasi ya kufanya kazi na mtu kama Chris Brown, of course lazima utakuwa uko more proudly, ni lazima ngoma yako itatembea, ni lazima watu wengi watakufahamu zaidi. Kama level ya Diamond Platnumz akiweza kufikia hatua ya kufanya kazi na Chris Brown, of course kuna jambo kubwa ambalo linaweza likatendeka. Lakini turudi katika ngoma ya Karantini ambayo imeimbwa na wasanii kutokea Wasafi. Ngoma hiyo kama umeisikiliza vizuri sana, ukaja ukaisikiliza na ngoma ya Kali District Swagi ambayo inaitwa Teach Me How to Dougie, ambapo pia Chris Breezy ama Chris Brown ni moja kati ya watu ambao washawahi kuidansi vilivyo, na of course utakuja kutambua kwamba kwa asilimia kubwa biti ambayo imetumika na Wasafi katika Karantini kama katika ngoma yao ya Karantini, kwa asilimia kubwa naweza nikasema hata asilimia 70 imechukua vionjo vya Teach Me How to Dougie. Kama wewe ni mzuri sana kuweza kusikiliza zile tune ambazo zimesikika katika ngoma ya Teach Me How to Dougie, utakuwa umedetect na kujua kwamba kuna baadhi ya asilimia kubwa sana ya beat imeweza kuwa copied ama imeweza kuchukuliwa katika ngoma ya Teach Me How to Dougie. Ni moja kati ya maneno ambayo yamezuka sana huko Instagram. Baadhi ya mashabiki wengi sana wameweza kuzungumzia kuhusiana na ngoma hii kuweza kuchukuliwa biti na vionjo kwa asilimia kubwa katika ngoma ya Kali District Swag ama ngoma ya Teach Me How to Dougie. Nikaona it's better, nikaipitia nikaisikiliza vizuri sana ngoma ya Karantini. Hatimaye nikaja nikachukua ngoma ya Teach Me How to Dougie nikaisikiliza, nimepata vionjo kwa asilimia kubwa kwamba vimechukuliwa katika ngoma ya Teach Me How to Dougie, kwa sababu ngoma ya Teach Me How to Dougie imetoka muda mrefu kidogo, lakini ngoma ya Diamond Platnumz ama ngoma ya WCB Wasafi imeweza kutoka hapo jana na mpaka sasa imefikisha masaa takribani 14. Ngoma hiyo ambayo imetengenezwa mdundo na S2Kizzy pamoja na video ameishuti director Kenny, lakini tunaweza tukatoa max kama mashabiki na kama watazamaji. Umeionaje video hiyo? Ni nani ambaye amefanya poa sana katika ngoma hiyo? Honestly naweza nikasema Zuchu ni moja kati ya wanadada ambao wamepiga poa sana katika sehemu yao ama katika nafasi yao, wameplay part kubwa, na Zuchu ni moja kati ya watu ambao wametrendi sana kipande chake katika ngoma hii. Kila mtu amemposti Zuchu. Zuchu of course naweza nikasema amejitahidi sana. Zuchu amefanya poa sana katika ngoma hiyo. Still ni mwanamke ambaye ameweza kuwa signed mwaka huu chini ya lebo ya WCB Wasafi, lakini ameonekana ni mwanamke ambaye ana matunda, ni mwanamke ambaye amekuja juu, ni mwanamke ambaye Watanzania wamemkubali, ni mwanamke ambaye Afrika imemkubali, ni mwanamke ambaye tunatarajia ulimwengu utamkubali. Of course ni nani ambaye amekukosha katika ngoma hiyo ya Karantini, ngoma ya WCB ambayo ameweza kushirikishwa Diamond Platnumz, Rayvanny, Maromboso, Lava Lava, bila kumsahau Queen Darleen pamoja na Zuchu. Lakini pia usisahau kutudondosha comment kutuambia ni kitu gani ambacho umekipata baada ya kusikiliza ngoma ya Teach Me How to Dougie, zeni ukasikiliza ngoma ya Karantini ambayo imeweza kutoka hapo siku ya jana. Shukrani za dhati zikufikie wewe ambaye umeungana nasi katika Habari Kwanza kupata stori zote za entertainment na stori zote ambazo zina happen kipande cha Bongo plus 255 pamoja na ulimwengu mzima katika swala zima la entertainment. By the name inaitwa Jimmy Godfrey. Endelea kufuatilia moja kwa moja kupitia YouTube channel yetu inaitwa Habari Kwanza kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili next time tuungane pamoja katika mastori yote ya entertainment na stori zote ambazo zinakuwa zina happen kipande cha Bongo plus 255 na ulimwengu mzima. Bye bye.